Pole kwake, tunamtakia afueni ya haraka. Watu wawili wanahofiwa kufariki baada ya mlima wa miwa iliyosagwa kuporomoka na kuwafunika katika kampuni ya sukari ya Trans-Mara. Na kulingana na wenyeji, ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 2 usiku wa Jumanne na kuzua taharuki kubwa. Na mmoja wa wafanyakazi wa kampuni hiyo aliponea tundu la sindano, huku wakazi wakilalamika kuwa kampuni husika haijashughulika kuondoa mlima huo wa miwa wa mita 100 na hivyo kusababisha hofu. Usimamizi wa kampuni haukuzungumza.
Tukiwaambia serikali wakuja waingilie kati ili waone ya kwamba huyu mkulima na huyu mkataji wasaidiwe, hakuna mtu anachukulia hatua kama hiyo. So sisi tunashangaa eti wakati kisa kama hii ikitendeka ndio unakuta serikali eti wanakimbia sasa kuja kuangalia hiyo kitendo na kusema eti tunaangalia maslahi ya mwananchi.
Kana watu wa NEMA waje watusaidie hapa tuone vile tutaokolewa, kwa sababu tuko mahali mbaya.